Nipige unimalize. Huyu hujampiga bado, kwani umemzaa wewe? Na wewe umesikia toka lini mwanamume akazaa? Mgonjwa ni? Tutasema hivyo. Tufanye nini tena? Na pahala pengine lazima utie vikorombwezo. Umemzaa wewe, na wewe toka lini ukasikia kwamba mwanamume amezaa? Hakumzaa yeye kweli, lakini mlishirikiana. Mlishirikiana. Ndio. Kwani unafikiri pipi itakuwa tamu kama mtu hana mate? Umekaa mdomo umekauka, lakini unapua pipi, si itakuwa kama jiwe tu lile. Lakini sukari ile kuwemo mle, ili uione tamu ile pipi, utokajiwa mate, mshirikiane. Kuwe pipi imetiwa sukari na yule anakula pipi awe na mate. Tumswaleni Bwana Mtume. Ndio unamwona mtu anajibu mgunywa mgunywa na tamu. Tuko pamoja? Kwa hiyo tuangalie kinamna gani leo ndoa tutaweza kuzirejesha ambazo watu wameoa wake wengi. Sije mkasema kaambiwa ninasema, nimeambiwa na Allah. Japo kama wanaoambiwa ni mitume wanaoletewa wahai, lakini na si wanadamu wakati mwingine tunaamrishwa. Unataka vipi mwanadamu aamrishwe? Si tumeona aya. Kwa hivyo aya imetuambia, na aya ni maneno hayo ambayo yanatoka kwa Allah. Kwa hivyo fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, tumeambiwa. Tena unataka nini? Lakini tatizo hapa mpaka tuhakikishe kwamba hizi ndoa zinaweza kudumu na watu wanaweza kukaa na wake wanne. Si lazima wako wanaume hawawezi wake wanne. Kuna mwanamume anaweza mke mmoja, kuna mwanamume anaweza wake wawili, kuna mwanamume anaweza watatu tu basi, kuna mwanamume anaweza mpaka wanne. Lakini sasa kwa dharura basi anaweza wake wawili bila shaka mpaka watatu anawaweza. Na atakayeweza wake watatu mpaka wanne anaweza akaweza. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema, na kama mtashukuru tutakuzidishieni. Kama mtashukuru tutazidishiwa. Na katika shukurani mojawapo, katika shukurani kulifanya lile jambo la Mwenyezi Mungu alivyolitaka ukalifanya ni moja katika nafasi ya shukurani. Na kuna mambo mtu akiyafanya anaongezewa. Sasa je, tuwafanye nini wale ambao wameshakurupuka kwa waume zao, wengine mpaka leo hawajapewa talaka kwa kusikia mtu tukaoa kashakimbia eti kwa sababu ukoo wake una pesa. Yuko kwa kaka yake au kwa mjomba wake katulia, anasema niko kwetu nimetulia. Na yule mjomba eti kakaa naye pale au yule kaka kakaa naye pale, asikubabaishe bwana, maisha haya magumu, anaenda ongeza wake tu, pakukaa hana. Kwani alioa huyu amweke wapi? Yu mwembe. Hebu tutafuteni mtu gani alooa hapa akamweka mkewe maskani. Yupo? Akaoa mke akaekwa maskani, na mpaka sisi tukaja tukashuhudia, ama we mke unakwenda kumweka maskani, hapa ndo anapolala. Tukawakuta watu wako maskani na vitanda vyao, na wakawa wanamaliza habari zao hizo. Huyo unamuoa utamweka wapi? Naweza kuambia nitamweka juu hapa. Kwani wewe huyo wako uliomuoa umemweka wapi? Na hao wengine walioana wakaoana mpaka wakazana wanakaa wapi? Ni mambo ambayo ya kuyajali sana. Tuangalie shari ambazo wanawake zinawapelekea zaidi kuvunja ndoa hizo. Hapa tutakamata hapa hapa kuvunja ndoa hizo. Na shari kubwa inaonekana inatokana kwa wanawake, na wanaume wapo ambao si waadilifu wapo. Lakini shari kubwa hutokana kwa wanawake kwa kutokana na ile kujiona kwao na kedi na kuona kwamba mie mbona mie mweupe kenda wa mwanamke mweusi, au mbona mie mfupi. Na hii pia mnayo hii, kenda kumuoa mwanamke mrefu, ina maana bwana anataka wanawake warefu, basi na akae naye we mrefu. Mnafanya kama kususa na kusukumia, mnamsukumia nani? Sema na nafsi yako, mwambie hapa siondoki. We nafsi unaniambia vipi? Nikimbie? Sikimbii, siondoki, nitakaa hapa. Pale ndio utakuwa mwanamke wewe uko madhubuti, umemtii Mwenyezi Mungu. Tena toa zako zitakuwa mbili, umemtii Mwenyezi Mungu alafu umemtii na mumeo.
Na Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam umemtii. Padogo hapo hujafanya ibada tu wewe. Hujajaliwa tu wewe. Halafu useme nina madudu, una madudu madhambi hayo.